Vipi, umefurahi?
Mnyama hapa, mnyama kulialia mwenyewe mwenye Simba yake ndio sisi hapa.
Lete maneno.
Kwanza tumeenjoy na ningeona ajabu eti Tanzania Simba ibaki Yanga iende. Ningeona dunia kweli imegeuka kwenye ardhi hii eti ya Tanzania, eti Simba isiende robo finali, Yanga ifuzu.
Kwani Yanga katoka?
Wewe unaona kwa mahesabu haya kuna nini tena? Kwa mahesabu haya Waarabu kwa Waarabu wanakuongea Kiarabu kwa wanatiara, shughuli imeisha.
Chuma mbili.
Hali anataka kuvuka.
Wewe hali ashaenda babu. Ah, wewe.
Sare.
Yadu, sikiliza. Bwana pia anakuta tena sare nyingine. Unasemaje? Wanaenda kutoa sare nyingine, unasemaje Jadu? Wakaenda kutoa sare nyingine. So wanaenda Arabu kwa Arabu. Wanaongea tu.
Wanasimamisha shilingi kati.
Wanakaa sio shilingi. Wanaanza kuongea kunuti tu Kiarabu al-Habibi. Jaza kwa mao shilingi, wanaanza kuongea Kiarabu. Wakishaelewana sare, mechi wanacheza tu. Wao wanacheza chezeana tu sare, wanapata pointi moja moja, wanaenda wote wawili. Yanga kubebe mweusi atakubeba nani? Yanga wewe mweusi mwenzetu atakubeba nani? Yaani nani atakubeba wewe Yanga mweusi?
Anamaliza na JS Kabylie ambaye anaweza kufanya maajabu.
Nisikilize, Dada, nisikilize mimi, nisikilize kwa makini.
hata chuma.
Kwenye ardhi ya Tanzania kitovu cha mpira kimezikwa Msimbazi. Umesikia nene? Kitovu cha mpira kimezikwa Msimbazi. Haiwezekani eti Yanga afuzu Simba afeli. Ukiona Yanga Simba anarudi, yaani Simba ikitolewa Yanga lazima atoke kwa kivyovyote, hiyo kwa dawa, hiyo kwa maombi, kivyovyote Yanga lazima atoke. Hawezi kufuzu. Jadu, Yanga hawezi kufuzu kwenye likundi, hawezi kufuzu. Mechi ya kufuzu ya leo hii hapa, angetoa sare Yanga angefuzu. Yanga leo kapigwa, ana pointi ngapi? 5. Kabakisha mchezo mmoja, akishinda na ana pointi ngapi? Anafanana na nani?
Na huyo Faraba.
Wanaenda kutoa sare Arabu kwa Arabu kwa nagana moja moja.
Maliza hiyo mechi.
Ah, tayari muda ishaisha baba. Ah, shughuli hiyo.
Watoe sare.
Nakwambiaje, shughuli ishaisha. Sasa si Arabu wanaongea kikubwa. Bwana yule mweusi kati yangu mimi na mweusi nani aende? Anauliza
Anazungumza Alhabibi sale sale.
National anamuuliza.
National anakuwa mechi ya tatu.
Sawa, Waarabu kwa Arabu anakaa mezani, anaambia shehe wangu, tukitoa sawa unakuwa wa kwanza wewe, wa pili mimi. Ukinifunga kwanza wewe, wa pili mimi. Kati yangu mimi na mweusi nani aende? Anauliza tu swali alafu anakaa pembeni bwana kike. Anaangalia.
Lakini performance ya leo vipi? Umeonaje?
Performance nimeangalia, ni mtu pekee wa kumpongeza nani anaitwa huyo? Bamnyeto. Kafanya kazi kubwa sana. Kiukweli sio kumsifia mchezaji wa Yanga, ila Bamnyeto kafanya kazi kubwa. Kimpira ukimwangalia unajua kweli karudi kwenye kiwango chake, kaonyesha kiwango cha hali ya juu. Bila Bamnyeto tungekuwa tunaongea mengine saizi. Bara.